Sababu 60% ya pori la Selous liko Liwale. Sasa unakwenda kutengeneza mradi ukasema mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere iko Pwani na Morogoro, mimi siwaelewi. Mimi naomba sana watendaji, hebu nendeni yetu, mnaposanifu hii miradi pitieni jiografia. Maji ya bwawa la Mwalimu Nyerere kwa 60% yako Liwale, na ile mkapitia jiografia. Mito yote tunaitegemea kuipeleka maji, mto Rwegu, yote hii inatoka Liwale. Hebu nendeni muangalie ramani hiyo. Kututenga sisi na bwawa la Mwalimu Nyerere mnatukosea sana. Jambo jingine kwa upande wa maliasili
Mheshimiwa Kuchauka, ngoja ngoja. Na mimi nataka nielewe, maana sitoki Liwale. Lile bwawa la Mwalimu Nyerere pale lilipo ni Liwale? We ni mbunge wa pale?
lipo, ukitaka kulifahamu lile bwawa lilipo, kukichukua lile heka zote zilizo ambazo zimetajwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, nendeni mkaangalia ramani tunakopakana Liwale na Songea.
We ni mbunge wa pale? Usitutume kwenda kuangalia. Mimi nazungumza na wewe. Pale mahali bwawa umeeleza kwenye maelezo yako.
Ndio, jibu ni ndio. Jibu ni ndio.
Kwa nini nakuuliza? Kwa sababu umeanza kwa kusema mito inayopeleka maji kwenye lile bwawa inatoka Liwale. Kwa hiyo mito inayopeleka iko Liwale na bwawa pia liko Liwale.
Ndio. Jibu ni ndio. Jibu ni ndio, kwa sababu sehemu ya bwawa lile iko Liwale.
Mheshimiwa Kuchauka, uko mkoa gani?
Sehemu ya ile bwawa ipo Liwale.
Ngoja ngoja. Sehemu ipi ya bwawa? Maana tulishaenda tulimsindikiza Mheshimiwa Rais kubonyeza kile kitufe ili maji yaanze kujaa. Sehemu ipi ya lile bwawa?
Upande wa kusini na upande wa magharibi ya lile bwawa iko Liwale. Kwenye mahali ambapo tunapakana na Mahenge na tunapakana na Kilwa.
Sehemu Mheshimiwa Kuchauka, unajua itabidi ukatafute hiyo ramani uniletee hapa mbele.
Kwa hiyo iko mkoa wa Lindi.
Kwa sababu wewe uko mkoa gani?
Asante mheshimiwa.
Wewe uko mkoa gani?
Mkoa wa Lindi.
Mkoa wa Lindi.
Ndio.
Kwa hiyo mkoa wa Lindi sasa hivi lile bwawa liko mkoa wa Lindi.
Iko sehemu mkoa wa Lindi lipo.
Usiseme sehemu,
Tumechangia mikoa mitatu Pwani, tumechangia mikoa mitatu Pwani na Lindi.
mimi nataka nikuelewe. Mheshimiwa Kuchauka, kama ukisema kuhusu maji, basi maji yanatoka kila mahali. Nataka nielewe hoja yako. Mahali bwawa lilipo pale ni Lindi.
Ndio.
Pale ni Lindi.
Ndio.
Sawa, kaa ngoja hiyo ramani kwanza, alafu utakuja kupewa nafasi. Maana naona tusije tukapata upotoshaji hapa wa ziada. Sijui kama serikali, mtu wa nishati yuko hapa. Hebu tuelezee kidogo hiyo ramani, maana tunaweza kujikuta tumeenda Lindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoka Lindi. Sasa kumbe bwawa liko Lindi bwana. Sisi kila siku tunasema Morogoro, tunasema Pwani. Hebu tuelezee.
Mheshimiwa Spika, nashukuru, naomba kutoa taarifa kwamba Mheshimiwa Kuchauka alinifuata na kunipa hiyo taarifa yake, lakini nikamwambia sisi kama serikali kwa uelewa wetu na mipaka na ramani tulizokuwa nazo, bwawa liko katika mkoa wa Pwani na Morogoro. Ndio uelewa tuliokuwa nao. Na nimsisitiza kama ana uelewa tofauti basi atusaidie ili na sisi tujifunze. Na alikuwa anazungumzia CSR na nikamwambia sisi kwa uelewa wetu na ufahamu wetu bwawa lipo katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro.
Aya, Mheshimiwa umemaliza? Nilichokuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri umemaliza?
Nimemaliza Mheshimiwa.
Aya, kuna Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwa naomba kumpa taarifa mwongeaji kwamba ni kweli bwawa liko mkoa wa Rufiji, mkoa wa Pwani, lakini catchment area litakapojaa ndio asilimia hiyo nyingi iko Liwale. Liwale. Kwa hiyo
Sawa, sasa naomba tusaidie kwa sababu wewe unatupeleka vizuri. Kwa hiyo bwawa la Mwalimu Nyerere liko wapi?
Mheshimiwa Spika,
Liko mkoa gani? Maana umesema litakapojaa. Sasa litakapojaa yake litaendelea kutawanyika huko linakoelekea. Sasa hivi tukisema hivi bwawa la Mwalimu Nyerere litakalozalisha umeme kilowati 2115 liko wapi?
Mheshimiwa Spika, nadhani hapa mchanganyiko unakuja kwenye ni nini? Kwa sababu ile infrastructure ambayo imejengwa, ile miundombinu iliyojengwa iko mkoa wa Pwani, lakini Litakapojaa
Aya, ngoja, lile jengo wewe mwenyewe umesema pale palipojengwa na maji yatakayojaa tumetenganisha, yani yametengana.
ndio
Kwa hiyo pale palipojengwa ni mkoa mwingine, patakapojaa ni mkoa mwingine.
pako mkoa litakapojaa ni mikoa sio mmoja tu, ni huo mkoa wa Pwani, Liwale mpaka huko mwingine.
Swali langu lililonifanya nimuulize Mheshimiwa Kuchauka sio bwawa litaenda umbali gani. Hoja yangu, bwawa la Mwalimu Nyerere liko mkoa wa Lindi au liko Pwani na Morogoro? Ndo hoja iliyoko hapa.
Mheshimiwa Spika, lile lililojengwa liko mkoa wa Pwani, lakini maji yakijaa ni mikoa minne.
Sasa ukianza maji yatakayojaa, manake hata maji yanakotoka nako basi ni bwawa, maana hayo maji yanayojaa pale yanatoka mahali. Sasa jamani, ngoja ngoja. Tusijichanganye wenyewe, tusiwachanganye wananchi. Bwawa la Mwalimu Nyerere ukianza kusema litakapojaa litaenda mbali mpaka wapi, mi nafikiri tusiende huko. Na maji yatakapojaa mengine yataelekea wapi, mi nadhani tusiende huko, la sivyo tutachanganya mambo na tutawachanganya wananchi. Kama ziko huduma ambazo zinahitajika kupelekwa Liwale kwa yale maji yanayojaa pale, hilo ni swala lingine, lakini hatuwezi kusema bwawa sasa kijiografia liko wapi Liwale. Sasa manake Morogoro limetoka na Pwani limetoka likahamia huko Liwale. Je, maji kama hakujaa kiasi hicho cha kufika huko Liwale, tunalihamishaje hilo bwawa? Mimi nafikiri tutumie jiografia tena ile ya shule ya msingi kabisa. Bwawa Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Kuchauka, kwa ufafanuzi huu uliotolewa, kama umeelewa, liko mkoa gani, ili niruhusu uongee, la sivyo itabidi uniletee ramani inayoonyesha pale Liwale iko wapi kwenye lile bwawa. Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Spika, labda sikueleweka. Bwawa tunapozungumza sio tu pale mahali ambapo bwawa limejengwa. Tunapozungumza ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, maana kwamba kuna ile yadi ambayo yenyewe imejengwa na eneo lote lililochukuliwa. Ndio maana akasema, ndio maana mheshimiwa pale akasema kuna catchment area. Kwa hiyo ile area inakusanya mikoa mitatu, kwamba mkoa wa Morogoro, mkoa wa Lindi na mkoa wa Pwani. Maana yangu ilikuwa ni hiyo. Tunapozungumzia bwawa kama shimo liko pale,
Nimeshakuelewa. Bwawa la Mwalimu Nyerere sasa hivi liko wapi? Wewe nijibu kijiografia tu, liko wapi sasa hivi tunapozungumza?
shimo liko Pwani, shimo liko Pwani,
Liko mkoa gani? Liko mkoa gani?
mkoa wa Pwani.
Asante sana, malizia mchango wako.